Wakaazi wa maeneo yaliyo na mbuga za wanyamapori wana jukumu kubwa katika uhifadhi wa wanyama hao. Hii ni kulingana na wanaharakati wa uhifadhi wa wanyamapori kutoka kaunti ya Kajiado ambao wamewekeza katika miradi mbalimbali ya kutoa uhamasisho na kuzuia ongezeko la mgogoro kati ya wanyamapori na binadamu. Safin Achieng ana maelezo zaidi.
Ongezeko la mgogoro kati ya wanyamapori na binadamu pamoja na uwindaji haramu umeendelea kuwa kero katika kaunti ya Kajiado. Ni wiki tatu tangu wakaazi wenye ghadhabu kuvamia mbuga ya wanyamapori ya Amboseli na kuua simba zaidi ya 10 waliovamia mifugo yao, hii ikiwa ni mojawapo ya visa kadhaa ambavyo vimeripotiwa katika muda wa mwezi mmoja uliopita. Wanaharakati wa uhifadhi wa wanyamapori wamejizatiti kupambana na changamoto hii kupitia miradi mbalimbali inayohusisha wakaazi wa maeneo husika. Katika eneo la Kajiado Mashariki, mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi, tunakutana na Claude Risi, mmoja wa maafisa wa uhifadhi wa wanyamapori
For decades, it has been a trend that there is always a continuous conflict between wildlife and humanity in the area due to interaction and also due to the reduced space after now the population increased.
katika eneo la Nasaru Olosho inayofadhiliwa na shirika la World Wildlife Fund for Nature chini ya mradi ambao umewapa zaidi ya vijana 30 ajira.
Wakati tulianza kazi, poaching ilikuwa juu sana. So immediately tuliposhika watu wa kwanza kwanza, watu walijua kumbe kuna watu wanalinda wanyama. So now even the community is aware that kuna rangers. So sina ruhusa ya kuwaua wanyama ovyo ovyo.
Zaidi ya watu 650 kutoka jamii hii ya wafugaji wamehusishwa katika mradi huu ambao unalenga kuhakikisha kuwa wanapata njia mbadala za kujikimu wasije wakakosa namna mifugo yao inapovamiwa na wanyamapori.
You can imagine if the conservancy was not there, then it means the 36 family would have not been benefiting from this program. But now the people are getting their daily bread because of the conservancy, and we count it as an achievement.
Kando na ujenzi wa shule na uchimbaji wa visima, akina mama wamehamasishwa kujipatia pato la siku kupitia ufugaji wa nyuki.
Tulitoa 20, hii bucket ya 20, tukakula moja, 5 ingine kila mtu alikula, tuliuza, kila mtu akachukua 5,000, kila mama akachukua 5,000 tano, tukanunua chakula, ilitusaidia siku hiyo.
How can we motivate the landowners to appreciate that having the wildlife on their land is critical so that they also play a major role in reducing illegal activities within the area?
Ni mbinu mbadala ambayo wanaharakati wanatumaini kuwa itasaidia kuwafikia suluhu la kudumu katika kuhifadhi wanyamapori ambao ni rasilimali kubwa kwa uchumi wa taifa. Safin Achieng' Oma, Runinga ya Citizen.